Kwambia kama unakuja na bonde hili. Sawa?
Ndio.
Hold up. Wait a minute.
Ujue mimi mtaa ulikuwa unanichanganya kuanzia hapo. Ila nilipofika huku nikapanda na hili bonde. Bwana, mzigo wako umefika.
Hebu samahani ndugu yangu.
Ah bwana, wanadamu tumeumbwa kukosea, nishakusamehe.
Yaani samahani wewe ndo maana nilikuwa nawasiliana naye sio wewe.
I wonder. Indaba mtini we na. Oh!
Sasa ungetulia, nimeagiza shuka kutoka Mpimbwe Store.
Ah, uliagiza.
Sasa nashangaa umekuja wewe.
Ah, okay. Ili hapa, ile ni kampuni yangu pia. Mpimbwe Store, Indaba Store, zote za kwangu. Kidogo Mungu amenibariki. Ujue kuwa unamtegemea Mungu, lazima abariki kila unapotoa.
Hebu acha ujinga, wacha kufuru. Wewe unamtegemea nani bwana wewe kweli?
Namtegemea Bwana aliyeko juu. Sikiza. Shuka uliagiza ile hapa la upendo.
La upendo kweli.
Ili hapa shuka umeagiza, lakini pia nikaona nisije na shuka hivi hivi, wateja wetu tunawapenda. Msimu wa upendo, msimu wa malavidavi. Nimebeba na kakitoweo ka kuku.
I wonder.
Karibu mtumishi, ujipatie, ujilie kama mpumbavu.
Hebu samahani ndugu yangu, mimi upendo wako mimi siuelewi na unanitia mashaka.
Toa, ondoa mashaka. Najua alikuwa na hofu kwamba ni broiler, kuku wa kienyeji huyu.
Kuku wa kienyeji.
Karibu mtumishi, Bwana jisi.
Nimeagiza shuka la 20,000, unaletea kuku wa kienyeji.
Ndio.
Hapa bei, hapa mjiji wa kuku wa kienyeji akamatiki shilingi 30,000.
Acha nipoteze mimi upate wewe.
Ah, we acha ujinga wewe.
Huo ndo upendo tulioagizwa na Bwana. Sikiza.
Kwanza wewe upendo gani mimi mpaka unipe huyu kuku?
Lakini pia kama utojali, naweza nikaongeza ofa. Nataka pia tutoke out.
Ya nini? Ah, we acha ujinga. Uende na nani?
Ya tutoke out mimi na wewe. Basi hata kama na familia, lakini kwa nataka zaidi wewe.
Ili weje?
Ni mwezi wa upendo. Naona umevaa kiupendo.
Mwanaume mimi nimevaa kwa sababu mwezi wa upendo, nataka nihubiri kiupendo upendo. Sasa mwanaume na mwanaume tunatoana out, tunaenda wapi?
Ndio. Acha kuweka jinsia. Mimi nimechotaka ni upendo. Kazi yetu ni moja, imani baina ya watu iongezeke.
Hasa imani yangu mimi na wewe ni tofauti.
Ndio maana nikasema tukakae meza moja, tupate chakula cha jioni angalau mwezi huu wa upendo.
Ndio hapo tunasemaje? Ipi? Ah, we toka wewe, hebu nenda mjinga. Hebu nenda ujinga bwana. Mimi out naojua ni Mlimani City pale. Tarehe 16. Makomedian wote wako pale. Sasa sijajua huo ndo out ambao natoka mimi na familia yangu.
Basi sikiliza, sikiza. Mimi pia ni shabiki wa ucheshi, naomba twende wote.
We baba, mbona unaning'ania kwenda na mimi?
Siti nalipia, tutakaa siti za mbele.
Nishajilipia mwenyewe, nishanunua tiketi, mbona bei rahisi?
Mtumishi, twende nikawaangalia wachekeshaji unaowasema. Tukimaliza kucheka, tutapata angalau hata kahawa. Ila chukua kwanza huyu kuku na shuka.
Huyu kuku simpokei wala Yeshua simpokei. Kafara zako naomba peleka mbele. Naona wewe unataka huu mwezi wa huu upendo unipoteze.
Sio kafara mtumishi.
Yaani wapendwa wangu wanipoteze ni nini?
Hii sio kafara.
Ni nini?
Yaani ichukue kama sio rushwa kwanza, ni takrima.
Sasa takrima na rushwa maana yake nini? Si moja.
Sikiza, naomba mpoke basi kuku, kama shuka hutaki, chukua hata kuku.
Kwani unalazimisha kuku wako wewe, una shida gani?
Huyu kuku mchana huu inabidi aliwe.
Nani? Yaani umeweka hadi muda.
Yaani muda usipite, nisaidie.
Ah, wewe ni mrambe wa nini?
Basi mlambe tu. Mtumishi nisaidie.
Ni mrambe wa nini? Labda ni rambe kofi.
Aya. Eh.